Ndugu zanguni wana Simba wa Mafinga, niwape maandalizi kidogo ya timu yetu kuelekea msimu ujao. Mjumbe wa bodi ya Simba Suleiman Haroub ametuhakikishia
Naomba tuelewe tu hapa, ametuhakikishia mjumbe. Naomba wewe usihakikishie wana Simba. Mimi nakujua ndugu yangu. Anko wangu mimi nakujua. Naomba usihakikishie. Shida sio kwamba usihakikishie kwamba kitatimia, hapana. Lakini sio Wanairinga tunajijua, Wanyaluko tunajijua. Ukituambia kitu tunaamini. Tunaamini kweli hichi kitu ametuhakikishia mtu fulani, tunakiamini. Kwa hiyo ndugu yangu ukiwahakikishia Wanairinga afu kawadanganya. Tunajua kabisa chelewe kufanya maamuzi magumu. Tunafanya maamuzi ya kusikitisha muda wowote. Kwa hiyo sawa, mimi naamini ulichowaambia ni cha kizuri cha heri, nadhani kitatimia. Tuende kusikiliza umewaambia nini Wanairinga, na tumekubali, tunakubali, tunakubali. Natumai wamekubali. Tusikilize semaji, umehakikishia nini Wanairinga? Umetuhakikishia nini Wanairinga?
ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema amesema Suleiman Haroub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club.
Kweli kabisa, hiyo kweli, hiyo hujadanganya,
Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026.
hiyo nakuunga mkono, hiyo hujadanganya, hujadanganya kabisa, hiyo nakuunga mkono.
Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao. Mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake.
Ya,
Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati tu.
umeanza, umeanza, umeanza. Safi safi, hicho kweli, huo ni ukweli.
Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani.
Mashine.
Hii Simba ninayoizungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayoizungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayoizungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga,
Sasa nilichofurahi semaji, nisiendelee sana. Sasa nilichofurahi semaji amekuwa yani mkweli mkweli, yani adanganya sasa hivi. Wacha endelee. Yani ana uhakika na kosi chetu. Yani semaji, big up sana. Sasa umekuwa mkweli mkweli. Yani ninachokubali umekuwa mkweli mkweli. Yani uongei sana, uongei sana. Ushasema uongei sana. Nilichokubali. Yani watu wanakuhisi muongo. Bora hivyo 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 balance. Lakini umekuwa na busara. Angekuwa hapo Tobi angekushawishi uende kuongea vya uongo. Maana Tobi naye yule mnafiki mnafiki yule. Tuendelee msemaji wetu, tupe mambo, tupe mambo.
mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili, uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele.
Hali ya juu sana.
Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika.
Imekamilika.
Ukiangalia golini Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha.
Kamara. Usiongee na usimtaje. Usimtaje.
Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Tupate udhamini kidogo.
Sasa ile bodi ya nani? Yaani sasa hivi ninachompendea Mediali, crew yake anaongola nao. Wanajitahidi, yani wana ubunifu. Hapo tumepata udhamini kidogo, eh? Yaani hiyo ni kama chombeza.
Wewe naye unanilazimisha kuja huku wakati unajua rafiki yako ex wangu.
Wewe nawe si tunawasalimia tu chapu tunaondoka. Sio ndo mwanangu huyo.
Ah. Maoni ya nani?
Haya mke wangu haya.
Si ya macho.
Anasubiria na macho.
Lazima umwe. Yaani wachana mimi usiumwe, usiteseke, lazima uteseke. Yaani ex yaishije kwanza? Ex lazima umwe, ndio aishi sifa ex. Kufa ufi cha moto kipate.
Ah, sema nini mwanangu? Nimekuja na shida kidogo.
Shida gani? Ila kama shida usiende mbali, kama shida inamhusu dawa yake sumu. Ehe, nakusikiliza.
Ni shida ndogo tu ya kawaida.
Shida gani?
Namwangaliaga shemeji nakuta sura yake ni soft soft. Lakini kija kwa mke wangu kama vile nababuka babuka sura yake, sielewi anatumia nini shemeji.
Nishakwambia dawa yake sumu. Kivipi? Huyu mbaya.
Ah, wewe sio mbaya mke wangu.
Ndio tukaachana, huyu mbaya.
Mke wangu bwana sio mbaya bwana.
Huyu mbaya, huyu bwana tumia hasira. Huyu mbaya, huyu ni mke wangu atumii chochote, mke wangu tu mzuri. Lakini huyu mbaya tu, ubaya ndio unamsumbua. Na makasiriko na uchawi.
Eh? Shem.
Ah, shemeji.
Bwana tena na rafiki yangu. Si unamjua? Mimi natumia product kutoka Fabulous Cosmetics. Ni balaa
Kwa hizi ndio zinakufanya unakuwa soft.
kabisa shemeji yangu. Kama unavyoona ngozi yangu inavyokuwa laini.
Okay, Fabulous Cosmetics. Mimi nilikuwa sijui.
Wewe na wewe si ndio umenipeleka.
Kwani unapatikana wapi shemeji? Na naomba na mimi nielekeze.
Wanapatikana Marekani.
Sasa sisi hatuna pasipoti.
Mtaa wa Kongangu. Marekani pale ukifika tu utakuta duka.
Wewe na wewe waambie ukweli.
Wanapatikana Korea, samahani kwa kudanganya, wanapatikana Korea. Mtaa wa Shomshi.
Shemeji yangu usijali wala usipate hofu. Hawa wanapatikana Sinza. Sio hata mbali na hapa.
We.
Eh.
Basi sawa, na mimi naomba unipeleke basi nikamlie mke wangu.
Usijali.
Shida sio kwamba dawa ni huyu mchawi.
Eh?
Mchawi.
Na afadhali mwanangu, maana nilikuwa na njaa.
Eh?
Eh.
Umenioa sasa. Kwamba ukisikia njaa mimi nikupikie demu wako. Eh? Eh? Utaamini macho yako leo ambavyo ulambi kitu.
Hamna mwanangu, lakini mimi nina njaa.
Njaa gani? Hapa uli kitu, ulambi kitu. Eh.
Basi mwanangu nikombeza hata kasufuria kakobaki kadogo.
Ukombeze. Hapa hakuna cha kukombeza cha kung'ang'uliza. Haka sufuria haka baadaye tu nikisikia njaa naongeza na maiti hapa. Hakuna cha kukombeza cha kubakiza. Hapa nakula kitu. Hapa kibaki kitu, akibaki kitu. Eh. Eh.
Sasa mwanangu, sisi unajua sisi ni wa familia na vitu share.
Ushina nani? Kaka. Unashindwa kupika? Mimi nikupikie. Ushanioa sasa.
Sasa na mjinga kachumbari kako unajua kanilia chumvi. Kama una chuchu yani, zigusa hata kidogo hapo.
Eh, kana chuchu, najua kadia kama chuchu sio?
Eh.
Eh? Kadia na wewe, kata pika na wewe kadiria.
Nasikia mwanangu basi hata katonge kamoja kadogo.
Kaka, ulambi kitu kaka.
Unajua kadogo kadonjo.
Usibidi nikupikie, ulambi kitu kaka. Nimejikadiria, wewe nimejikadiria. Ulambi kitu.
Haya.
Hapa ulambi kitu. Akibaki kitu, akibaki kitu.
Halo.
Anafanya sawa ugali na vitu vingine ni mjinga.
Sasa uko wapi muda wote mbona unachelewa?
Unawaza mademu tu.
Ah, ushafika kwa getini. Nakuja basi.
Unaona mademu, unataka ule demu kujala.
Dakika mbili nakuja.
Kazimia unataka ule demu kujala. Ah?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ikweve.
Ikweme.
Ah, watu weke pembeni uchafu.
Ah, kumbe ulijua hilo.
Tuweke pembeni uchafu. Tule chakula chetu.
Tule tu au nini? Ule na nani?
Si mimi na wewe.
Mimi na wewe kivipi?
Kipartner.
Kipartner wa wapi? Hem, tulia huko. Tena kwanza usitaki hata usogelee ukaguse chakula chako.
Nitafaidi leo.
Utafaidi na nani? Mbona ukasasa kufaidi wakati unafaidi na nani?
Hapo mjinga kufanya plank. Yaani uko umenitega nini kidogo tu nikupatie hapo. Wewe uliona kama na wewe sasa wewe mjinga unajua kunitega wewe.
Na
Sasa pale mimi nilikuwa nasubiri uombe mara ya mwisho. Ungepata mara ya mwisho mimi ningekupatia. Wewe shida ulikata kama mapema. Eh?
Ah, kumbe.
Eh. Wewe mjinga unajua kunifanyia plank eh.
Utakula kwa macho.
Ujinga tu unafanya nini hapa? Sisi tupe nje kabisa.
Wewe rudisha hapo kwako, utupe nje wakati wako unataka kile chakula. Wewe mshamba nini wewe? Tulia hivyo hivyo.
Leo tutafaidi.
Utafaidi na usishike, unashika nini? Wewe si umeninyima cha kwako.
Ah.
Mchoyo na nakula na uchoyo wake huo huo.
Okay.
Tena kilivyo kizuri akakuku aka leo unavyokala vizuri mwenyewe.
Au nikusaidie kufungua?
Hamna, haina shida ila kisinia. Nimekwambia nafungua mwenyewe, nimekuomba kula ugali wako.
Haja ni. Ah.
Kisinia sola nti jamani.
Afu kuku kabisa huyu mzima kabisa hajakata chochote.
Hamna, huyu kuku aliyekufa.
Hajapunguza. Alikuwa mzima?
Ne.
Ah, amepikwa tu.
Hajapikwa.
Amefanyaje?
Wamemchemsha.
Ah. Haki ya Mungu.
Kisinia restaurant jamani leo.
Mimi najua ndugu yangu, wewe najua unanibania kumbe unafanya prank. Eh.
Ngoja uone prank yenyewe ninavyoicheza.
Eti
Ina restaurant wale wamenifurahisha. Wamenikia vitu ambavyo napenda yani.
wamekuwekea umepika una demu ama kwa jinsi demu hapo.
Dem hawa ni Kisinia Restaurant wako Mkaba na Mlimani City. Ukituma location na kuletea popote ulipo. Mimi nimetuma location yangu, wameniletea kama hivi tena kakuku waka ndo kazi na kukatagaga mwe.
Eh. Kwa hiyo kisinya utaenda kuletea popote ulipo.
Sasa wewe tatizo lako wewe ni ujeuri.
Ako mkabala ni Man City. Au tufanye hivi, nimekumbuka kitu. Tuchange, tuchanganishe.
Uchange. Wewe uchange na nani?
Tuchanganishe. Teknolojia tuchanganishe.
Mbona unataka kuniharibia ladha bana?
Inakuwa mixer ndio kisinia kimekamilika ukiweka na kaugali.
Ukichanganya hiyo utaenda kuvuruga utumbo.
Cheki kanapopendezea.
Wewe apendeza na nani? Tuheshimiane bwana, nishakwambia chakula cha kwangu nimeagiza Kisinia Restaurant. Kwa hiyo tusizoeane. Wewe ugali wako kwa sema jikoni kapike, tena ukakuja ujibu.
Hii imekosa kachumbari tu. Na mjinga anapoja kukadiria kachumbari chumvi, anapoja kukadiria kama na chuchu na legi. Unajua kadiria chumvi ndio maana.
Oh, sitaki shobo baba, nishakwambia.
Tuchanganye tu mix.
Uchanganye na nini?
Na hii yani tuchanganye
Ili iweje?
ili tupate nani?
Upate nini?
Tupate chakula kizuri.
Kizuri kwani wewe kimekwambia kibao ugali. Ugali mbona mzuri tu.
Alafu masikia ugali mzuri, ugali sio
Ugali ni mzuri tu kaka. Wewe kula ugali, mimi nakula kisinia changu.
ugali sio mzuri mbele ya wali kaka. Nani kisinia hicho kaka kama ni kaka tungekula wote kisinia hicho kaka.
Wewe na nani? Kula ugali huo. Sio chakula cha taifa hicho, kula wewe.
Chakula cha taifa kinani uzalendo umenishinda.
Wazalendo wamekushinda. Vumilia basi, pambania taifa lako. Au onje kidogo. Wewe. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Boss nini tena? Unataka nini? Niambie.
Chukua ugali wako utie kule, unanitia kichefuchefu.
Oya, oya dogo njoo. Njoo.
Niambie.
Hapa na mchongo mwanangu.
Mchongo.
Mchongo wa hela. Nitakutia buku mbili hivi.
Nakukumbia.
Kuna demu yule pale yule mtoto wa bosi unaona? Nataka nitongozee.
Nikakutongozea.
Nitongozee ni mchongo wa fresh na kutia buku mbili.
Ndio kazi yangu.
Maliza.
Shilingi ngapi?
Buku mbili.
Sawa.
Chapwa.
Sio mbaya.
Sawa. Fanya hivyo baba.
Nafanya kama kazi ya sawa. Sawa.
Family life.
Hai.
Hai.
Na miaka 22, ni mtoto wa 2000. Nakaa mtaa wa kati hapo. Nikasema sio mbaya, mimi nikujulia hali. Yaani kwa kifupi nisizunguke sana, mimi sio mwanaume Mungu Mungu.
Asante, shida yako ni nini?
Mimi nimekupenda bure.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Serious, ukitulia na mimi yani utaenjoy relax. Na kama umeumizwa au na mahusiano. Ukitulia na mimi, mambo yote yanaisha. Jaribu siku moja tu, jaribu siku moja. Kwamba siku moja tu niamini.
Ni kweli. Mimi naona kama wewe ni kama mtoto jamani.
Hamna.
Na mimi nakamta wakati unjui.
Mimi kwa nimetoka kwenye depression, nimeumizwa sana.
Hapana, kwangu utafurahi.
Nilikuwa nahitaji faraja sana.
Sawa, mzee yupo?
Ah, mzee ametoka.
Twende hata ndani tukapiga stori mbili tatu.
Ah, okay.
Sawa.
Nikasema bora niongee na majani tu hapa.
Eti.
Oya dogo. Oya, vipi?
Sawa, twende kutulinda hapo.
Kuenda kivipi? Mimi nimekutuma nini kwani?
Kwani umenituma kitu gani?
Usukume nini hapo?
Wewe kijana. Enda kutulinda tu ni kwa shemeji yako sawa?
Kamanda vipi?
Ah, it's fresh mara fresh. Dogo. Dogo.
Kamanda kuna shida.
Ah.
Kamanda kuna shida.